Ili kuwalinda watoto dhidi ya hatari za maisha ya mitaani wakati wa likizo ndefu za shule, timu ya walezi wa jamii inatekeleza mpango wa malezi, ushauri na kuwapatia mlo wa kila siku kwa watoto walio katika mazingira hatari, hasa kutoka maeneo duni kama Kiandutu. Na mpango huo ujulikanao kama Moyo wa Huruma umefanikiwa kuwafikia zaidi ya watoto 1,000 wenye umri wa miaka 4 hadi 15 wanaoelekezwa mbali na kukamatwa, unyanyasaji na kutengwa.
Today we are here to actually offer specifically career guidance, counseling and coaching, because this is the largest slum in Kiambu County. We do not want our children, we call them our children, to go to the thicker streets, because when they go there, they can get arrested, they can get into criminal activities, they can get abused, name all forms of abuse. And so we feed them again, because in the slum right now, if you go in here, you will find most of the parents are drunk.
So we have tried to communicate Five Star Paradise community. One week ago, we posted some advert there, then they helped us with cash, around 15 to 20 bags of clothes that starts from 6 months up to 18 years, even more, and some shoes as well. So we are going to continue.